Kizuri zaidi, Mashujaa wameongezewa nguvu na mtu au na watu au na taasisi yao zaidi ya milioni 100 wakiendelea wakipata ushindi.
Mzigo umewekwa mezani pale.
Yes. Si Simba, niseme kwa dhati kwa niaba ya watu wa Simba, huwa tunafurahi sana kwenda kukutana na timu ambayo inakwenda kutupa upinzani mkubwa. Maana yake tunaamini leo upinzani utakuwa mkubwa. Na sisi tunaamini moja upinzani mkubwa tuliopata kwenye ligi ya NBC, na ndio moja ambayo inatupeleka sisi kupata spirit ya kupambana kwenye mashindano ya kimataifa. Leo nazungumza nanyi, Simba yuko finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini kabla tujaangalia hayo, kuna vitu vinatufikirisha. Mimi kama Kisugu lazima niseme, unapokwenda kuizungumzia Mashujaa, unakwenda kuzungumzia ni jeshi. Moja ya jeshi ni taasisi ambazo zinahitajika kuheshimiwa. Huyu aliyokwenda kuomba milioni 100 nani? Hoja hiyo sasa. Usizime mic, acha hivyo hivyo watu wasikie. Huyu mwenye mamlaka aliyekwenda kwenye jeshi la polisi kuwaita viongozi, jeshi la nchi kuwaita viongozi, kukaa nao kimya, alikuwa ni raia au wenye mamlaka? Kama wenye mamlaka watoke hadharani, tumewasamehe, tutawapongeza. Lakini kama waraia, sisi tuna hoja. Kama leo kwenye majeshi yetu tunatoa mamlaka raia kwenda kutoa hamasa, kwenda kuhamasisha ndani ya jeshi, maana yake huyu ana uwezo mkubwa, kuna siku anaweza kwenda kutoa hamasa wanajeshi wasiende kuipambania timu yao. Hoja hiyo ni taasisi ile. Na wamesema wenyewe kuna 100. 100 imegawanyika kwenye makundi mawili. Wale wamesema 100, lakini mimi najua mpaka siri sio 100, ni milioni 80. Na anayekataa yoyote wa Mashujaa aseme Kisugu muongo, nimpe evidence.
Ni milioni 80, sio 100 tena.
Sio 100. Ile 100 ni propaganda, lakini uhakika ni milioni 80. Wakishinda wakichukua ile milioni 80, milioni 50 inakwenda kwa uongozi, milioni 30 inakwenda kwa nani? Kwa wachezaji. Wakitoka Suluhu wanapewa milioni 50, milioni 20 inakwenda kwa wachezaji, milioni 30 inakwenda kwa uongozi. Kama viongozi wenyewe ndio wanatakiwa waweke ahadi juu ya wachezaji wao, hawa viongozi walioahidi hela nani?
Tajiri kamwagika.
Brother, yako mengi sisi tunahitaji kuyazungumza. Tunachosema kila siku kwamba football ya Tanzania imepiga hatua ni kweli. Tuchukue nafasi hii tuipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuipongeze sana Baraza la Michezo kwa maana ya BMT, na lazima tuipongeze sana Wizara ya Michezo. Tuipongeze sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Tuwapongeze bodi ya ligi. Ligi yetu imekuwa bora. Lakini yote kwa yote tuwapongeze wawekezaji waliokuja kuwekeza katika mpira leo kusababisha ligi yetu kuwa bora. Kabla hujawataja wadhamini wote hawa, lakini lazima mzungumzie Azam Group. Amewekeza zaidi ya milioni 200 dollars. Yote jitihada wanafanya kina Bakhresa ili kuona namna ambavyo football kwenye nchi inachezwa. Lakini hatuwezi kukubali na kukaa kimya watu wachache wanapambana kuhakikisha jitihada zote zinazofanywa zisitoke juu. Zame. Waandishi waokoeni mpira. Waandishi semeni. Najua mnajua mengi, lakini kwa sababu sijui kwa nini mnakataa kusema. Kuna muda waandishi lazima msimame, muepukane na maneno ya Mungu aliyozungumza katika Injili. Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Mungu ameyatamka katika Biblia. Msikubali kuingia katika hilo kundi. Nyeupe semeni nyeupe na nyeusi semeni nyeusi. Waandishi mnajua kuna kikundi cha watu wanaharibu mpira kwenye nchi. Leo nakupa mifano sahihi. Na yote ukayatoa, ukiyakata haya. Yaani leo sitafanya kazi nyingine yoyote, ikifika usiku nitapitia kwenye media zenu zote, maneno yangu yote niyasikie. Watani zangu nyuma mwiko ndio wanaongoza kwenye ligi ya NBC, kweli sio kweli? Wamecheza zaidi ya mechi 13 hawajapoteza, kila mechi wanashinda zaidi ya goli 3 mpaka goli 4 mpaka goli 5, kweli sio kweli? Leo niambieni waandishi, kwa nini Zanzibar na mechi 3 hawajawahi kushinda hata goli 3? Mpaka jana wanacheza finali wanachukua ubingwa kwenye mechi 3 walizocheza, goli walizoshinda 4, walizofungwa 1, difference goli 3. Mechi 3 kuna nini ndani yake? Kuna nini? Hizi hoja ukinichukia nichukie, lakini ni hoja.
Tukubaliane kwamba ligi ya Zanzibar imekuwa bora kuliko ligi ya bara.
Wanazungumzia kwamba walikutana na timu ngumu.
Ndio hiyo hoja. Maana yake ndio kunaambia timu zile tatu walizocheza nazo ni ngumu, hakuna timu yoyote unaweza kufananisha kwa ubora kwenye ligi ya bara. Tuambieni ukweli. Nyakati utafika. Mungu atakuja kudhihirisha kila jambo linalofanyika chini ya jua. Na ndio maana mheshimiwa aliwahi kusema, nampenda sana, namkubali sana. Kupitia ninyi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na maisha marefu yeye na familia yake. Amwepushe na mabalaa, amuongoze katika njia iliyonyoka, njia siratul mustaqima. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema maneno haya, na hakusema labda alikuwa kwenye zifa ya kimataifa, alikuwa siku amealikwa na Dar es Salaam Africa pale Diamond Jubilee, aliwaambia nyinyi mnashinda, lakini mnashinda kwa ujanja ujanja. Alisema. Na mmoja kutaka kuonyesha ushahidi maneno yake akasema hapa mnashinda, ndio maana mashindano ya kimataifa hamfanyi vizuri. Leo jiulize, nani yuko finali ya shirikisho barani Afrika?
Wao wanazungumzia kwamba huko washapita na medali wanayo, wao wanasubiria.
Haki ya Mungu. Leo hii wamepata medali. Nenda kawaulize sasa, zile medali walizopeleka Ikulu na zile medali walizopewa jana, zipi kubwa? Kwa sababu wao walisema mashindano ya muungano ni makubwa kuliko mashindano ya shirikisho. Wamesema? Hakusema? Jana mashindano yale mpaka nakwisha, timu zilizoshiriki 8, 4 kutoka Zanzibar, 4 kutoka wapi? Bara. Mashindano ya shirikisho timu 58 kutoka kila nchi. Nchi ziko 54 ndio wanachama wa CAF. Timu 4 unapata ofa kutokana na rank ya nini? Ya CAF. Alafu mtu anakuja anasema kiulaini sana. Sasa tunataka kujua ukubwa wa zile medali walizozipata, waende tena Ikulu.
Sasa Mapinduzi.
Ndio waende nazo. Sio sasa kombe lile kubwa.
Kombe.
Waende nalo Ikulu. Kama mwanzo walikwenda kwa kupeleka medali, medali na kombe lipi kubwa? Basi kombe lao pia walipeleke Ikulu katika viwanja vitakatifu pale. Niwaambie tu waandishi, niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnaifanya, lakini niwasihi sana tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naamini kila mmoja jana ameona ilikuwa siku ya wafanyakazi, tutaishi vizuri. Japokuwa mimi simo katika ile kundi la ajira, watu wataishi vizuri.